Kinachonipa wasiwasi zaidi ni yule mgeni niliyempa limbwata. Hawezi akaanza kunisumbua kweli yule. Ingia, mlango upo wazi. Samahani, mimi naitwa Moses. Nilikuja hapa jana nikala chakula. Nahisi niliwekewa limbwata. Sasa jana usiku sijalala. Nampenda sana mwanamke ambaye anaitwa Hamida. Toba, balaa lingine hili. Na hisia zangu za mapenzi zinanionyesha kabisa kwamba Hamida ndio wewe. Nakupenda sana Hamida. Punguza sauti basi wewe kaka, unataka kila mtu asikie humu ndani. Tena naomba unisamehe kwa sababu sikujua kama kile chakula ambacho nimemwandalia Mpemba ungekila wewe. Ndo hivyo sasa Hamida, yametokea na mimi sipati usingizi kabisa usiku kwa ajili yako. Naota ndoto za mapenzi, unaniita sauti ya mahaba. Moses, Moses, hizo sauti mimi zinaniumiza sana usiku. Utanisaidiaje Hamida? Usijali Moses, mimi nitajua ni jinsi gani nitakusaidia. Siwezi kukuacha uteseke peke yako. Hata mimi mwenyewe nimetokea kukupenda saa hizi kwa jinsi ulivyo na unavyoongea. Kwa kweli nahisi limbwata kukupa wewe sijakosea. Kwa hiyo inakuwaje? Twende sasa nyumbani kwangu. Acha hizo basi Moses, vumilia. Mimi nyumbani kwako nitakuja tu. Si unajua mimi hapa ni mke wa mtu. Maneno, fanya ufanyavyo, ila swala la wewe kuolewa na Dr. Ngunga lipo pale pale. Mimi mama yako Bichiku, niliyekuzaa, niliyekuweka tumboni miezi 9, ndo nasema hivyo. Mama, hizo mila na desturi unazoziendekeza wewe zishapitwa na wakati. Mimi siwezi kukubali kuolewa na Dr. Ngunga kama unavyotaka wewe. Mimi nachagua mwanaume ambaye atanioa na sio wewe kunichagulia. Maneno, we maneno, we mtoto. Una maneno ya kashfa. Babu yako mzee Bungubungu alikosea sana kukupa hilo jina. Haiwezekani unaambie mimi naendekeza mila na desturi za zamani. Yaani mimi kukuchagulia mwanaume mzuri ambaye ana maisha mazuri, atakufanya na wewe uishi maisha mazuri, unaniona mimi mbaya? Unanambia maneno ya ajabu kama hayo, eti kwamba mimi naendekeza mila na desturi za zamani. Huo ndio ukweli mama, huwezi kunilazimisha mimi kuolewa na mwanaume ambaye simtaki. Sasa tutaona kama utanipinga mimi mama yako Bichiku, labda uwe na mama yako mwingine huko nje. Mateso, mwaka wangapi huu mimi nakutaka lakini wewe hunitaki. Kwa hiyo tuseme mimi semeni, sina bahati kabisa ya kupendwa na wewe. Samahani Mateso, naomba uniambie ukweli. Naendelea kuteseka mwenzako kwa ajili yako. Kwa nini usiniweke wazi? Kama hunipendi, niambie tu kabisa hunipendi ili mimi niache kukusumbua. Semeni, kwanza naomba unisamehe sana kwa mahangaiko ambayo nakupatia. Halafu siwezi kukupa jibu la moja kwa moja. Naomba unipe muda. Hata mama yangu amenambia nikae kwanza mwezi mmoja niangalie afya yangu. Baada ya kuona afya yangu inaendelea vizuri, basi nitaangalia mwanamke gani ananifaa. Mimi ninakufaa Mateso, kwa sababu moyo wangu umejaa upendo wako tu peke yako. Usijali Semeni, na pia usijisikie vibaya. Muda ukifika mimi nitakupa jibu. Hamida, mimi siwezi kukuruhusu upike chakula kabisa hapa jikoni kwa sababu Mpemba hakuamini kabisa wewe. Hivi wewe binti umerogwa nini? Yaani unasema mimi nisimpikie chakula mume wangu? Unahisi atapikiwa na nani wewe ukiondoka? Maana wewe sio wa hapa, muda sio mrefu unaondoka hapa. Atakuwa anapikiwa na nani hapa ndani? We Hamida, wewe, hilo wazo la mimi kuondoka kwenye hii nyumba sahau. Mimi hapa siondoki, na huyu mwanaume mimi nitakuwa nampikia mimi, sio wewe. Halo mume wangu, uko wapi? Mbona leo unachelewa sana kurudi nyumbani? Au umepatwa na tatizo? Nimepata wasiwasi ndio maana nimekupigia simu, maana sio kawaida yako. Hapana mke wangu, ni foleni tu ya hapa na pale, lakini muda sio mrefu nitakuwa hapo nyumbani, wala usijali Maria. Sawa, nimekumisi sana mume wangu. Nimekumisi pia kipenzi changu, nakuja sasa hivi. Yaani leo piga ua, sitoki kwenye hiki chumba. Yaani nalala humu humu leo. Huyu Maria ataenda kulala kwenye chumba changu, sitoki.
Hamida, unafanya nini kwenye chumba changu? We nenda kalale kule chumbani kwangu. Mimi humu leo sitoki, nalala huku huku. Hamida, umefata nini huku chumbani kwangu? Na Maria yuko wapi? Yaani we mwanaume, tumelala wote usiku kucha, saizi asubuhi unaniuliza nimefata nini hapa?